Karibuni katika kikao cha dharura cha bunge, na leo tutaongelea haraka haraka mapato ya kiserikali ili kesho bungeni tukawasilishe hoja. Karibu hapo, tuanze na dada yetu hapo. Karibu tuambie mapato yanaendelea vipi?
Naomba niruhusu niseme kwamba katika mwaka wa fedha wa 20 wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2, 2, milioni 550,879,000, ikiwa ni mapato ya serikali yatakayopatikana kutokana na vyanzo vilivyopo makao makuu ya wizara na vyanzo vingine vilivyopo makao makuu ya balozi za Tanzania ambavyo ni pango la nyumba na serikali zilizopo na wizara. Katika kipindi cha fedha 2021 wizara imetengewa bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 192 milioni 265 laki 488 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 178 milioni 700.
Kwani leo bunge amekula nini? Hebu mama kapumzishe kidogo mawazo, sije kawa na mawazo dada yetu. Ehe, hapo hebu panda hapo utuambie mapato yanaendeleaje?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu linafanana kwa kuwa wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa TAZARA mwaka 2005 walistaafishwa kwa lazima kwa miaka 55 na mwaka 2009 idadi yao ni 1,100 1,075,000 laki moja, hapana, ni 11,075. Mheshimiwa Spika, samahani sana, 11,075,000 walio. Mheshimiwa Spika, samahani sana.
Toba Maulana, yani leo. Usijali, tutapitia takwimu zako baadaye. Hebu mzee wetu panda hapo utuambie mapato yanaendeleaje yani ya nchi.
Studies zimefanyika, wenzetu South Africa wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wanachimba chuma. Sasa hizi
Leo haya, mpumzika na wewe, tutachumba baadaye. Hebu tumalizie hapo. Waziri, hebu twende. Unaongea aje kuhusu swala la mapato?
Sasa mimi nilikuwa kwanza nianze kutoa ushauri kwa serikali. Kwanza sheria zetu ziandikwe katika lugha zote mbili, iwe lugha ya Kiingereza lakini iwe pia katika lugha ya Kiswahili ambayo ndio our mother tongue.
Hapa kwenye tongi ya mheshimiwa ametuacha wengi, sema sawa na wewe pumzika. Leo tumalizie na wewe mwisho. Hebu panda hapo tuone kama na wewe ni yale yale, tufunge kikao mpaka kesho.
Naunga mkono na nashukuru sana.
Na wewe asante kwa kutuunga muogo mkono. Haya jamaa, tunafunga kikao, tuendelee kikao kesho. Asanteni sana.